Mzee Mchachu, tuliwahi kupiga story tena hapa hapa, akatuambia kwamba siku Yanga akirudi na kombe la Afrika utaenda airport kuwapokea, lakini umesema jezi Yanga huwezi kuvaa. Sasa Yanga leo wanaanza safari yao. Wapinzani wao wameingia jana usiku saa 5. Kuna watu washawapa tiketi kwamba Yanga mechi ya leo washashinda na kwamba yani Yanga washavuka hatua hii. Una nini la kusema katika hili? Wa Yanga wakidharau wanaweza kuwakuta kama yale nyinyi na Yudi Songo.
Hapana, hapana. Yanga hawezi kufanya dharau. Mwambie kwanza naitakia kila la kheri Yanga kwa mchezo wao wa leo, angalau wale mnasema ni Wasomali. Timu yoyote inaingia kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika, basi hiyo timu ni nzuri, sio mbaya. Angalau mnasema Wasomali wale wataonesha mpira mzuri, na mimi nawatakia kila la kheri. Kwanza wa Yanga washinde, kwanza namtakia kila la heri. Mayele leo hawafungi Wasomali
Na unatamani kuona leo Mayele anatetema.
kabisa, anatetema kuna uwanja wale bwana, akitetema uwanja mzima anatetema.
Kuna muda unatamani Mayele angekuwa Simba.
Kwani mimi nilisema kwamba yule kijana kwa tumempata sisi kule mbele, mbona palikuwa balaa? Yule jamaa analijua goli.
Lakini si una mzungu.
Hata mzungu baadaye mpaka azoee. Mlete mzungu, mlete mzungu, siku nyingine atabadilisha, mlete Mwarabu, mlete Mwarabu.
Mashabiki hao.
Kwa siku na utasikia mlete Muchacho, mlete Muchacho. Ndio kawaida.
Ndio. Kwa hiyo naamini Yanga leo anaweza wakashinda hizi idadi kubwa ya magoli kama ambavyo wanavyofanyaga.
Kwambeni Yanga anashinda magoli mengi na wao ndio watapita tu. Maana mechi zote zinachezwa hapa. Tena wakifanya dharau ni wao wenyewe. Umeona, lakini kwa mchezo leo Yanga lazima washinde.
Lakini mpira hauna adabu. Uweza kibao kikageuka.
Hapana, mimi nakwambia hakiwezi kugeuka. Kwa leo angalau wale jamaa mnasema wamefika jana wamechoka. No, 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 no. Yanga kwa mchezo wa leo guarantee nakwambia ni wanashinda. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga. Muchacho baba lao, Simba baba lao, Yanga baba lao.
Sasa Mzee Mchachu ulisema kwamba mpira ni kufungwa na kushinda, lakini Yanga wao wamesema msimu huu hawaoni dalili ya kufungwa, ni bite niko pale pale.
Hiyo sawa. Ya hiyo sawa kabisa ya
Tumwambie sasa Engineer Hersi, rais wa Yanga, akasema ni bite niko pale, mwambie sasa.
hakuna injinia hiyo sawa kabisa kwamba mwaka jana unbeaten, mwaka huu hiyo juzi na Azam ilikuwa tia tia maji. Umeona bwana, mimi nakwambia hakuna, hawawezi Yanga kuvunja rekodi ya Arsenal michezo 48, si baada ya michezo 8 hawawezi, lazima atapoteza
Unaamini kabisa lazima atapata.
kabisa, nakwambia lazima atapoteza.
Kwa engineer kama anaongopea vile ana Yanga.
Ile kusema hata mimi sijaweza kusema. Yeye kasema vile kwamba Yanga hawatapoteza tena mwaka jana. Basi wao wamepotea safari adhimu wao. Ni nani wao wasiopoteza? Ni nani?
Wamesajili vizuri.
Hata kama wamesajili vizuri. Kwani timu za nje zinasajili vizuri na zinapoteza. Wao walijua juzi Liverpool atapigwa 4-1. Ulijua Manchester atafungwa. Baadaye anasingizia oh, tuna msiba, msiba na mpira wapi na wapi?
Kwa hiyo bwana engineer aongee kauli ya kimpira, aache kuongea maneno.
Kabisa. Haya makauli za mambo yaongea kauli ya mpira aseme tu. Mbona Manara alisema? Manara alisema, jamani mwanachama, mwana msione tunashinda shinda, lakini kwa siku tutafungwa. Sikaambia Manara. Na sisi Simba nasema hatutaweza kumaliza ligi vile vile. Na kwa siku tutafungwa. Juzi nimekwambia tia tia maji. Umeona bwana? Jasho lilikuwa linanivuja. Sijui maji ya jasho lile linatoka wapi. Umeona bwana?
Lakini ubingwa msimu huu unauonaje? Mbio za ubingwa.
Ubingwa bado siwezi kuambia nchi chochote kusoma la ubingwa kwa sababu ndio mwanzo mechi ya tatu na timu nyingi kana nakwambia ziko vizuri. Umeona timu nyingi ziko vizuri. Umeona ubingwa safari huwezi kutabiri ni nani atakuwa bingwa.
Mzee Mchachu, leo watu wanacheza muda mmoja. Kuna mmoja anacheza hapo kwa Mkapa. Wewe ni wale watano unaingia tu pale kwa Mkapa. Tutegemee kumuona Mzee Mchachu muda wote akiingia pale kwenda kuangalia mpira, kuangalia mpira.
Mimi kutokana na shughuli zangu kwa leo hasa sitaweza kwenda, lazima nikwambie. Umeona, lakini mimi sina ubaya kwamba Yanga wanacheza ni sende. Mbona mechi nyingine zangu ni za Yanga akicheza na kwenda. Lakini kutokana na shughuli zangu na kazi zangu muhimu sana, kuna mola basi utaweza kwenda uwanjani.
Mzee Mchachu, ulitupa historia na ukatuonyesha picha kipindi mko nje ya nchi, mnaenda kushangilia kidedea, Simba inasafiri huko na kule. Tunataka uambie neno moja mashabiki wa soka wa sasa hivi, maana yake kuna watu wanasema mpira kama umeingiliwa vipi, ambao wao hawaamini kwenye kufungwa wala kutoa sare, wanaamini kwenye kushinda tu, na umekiona kilichokuja kutokea juzi katika mchezo dhidi ya KMC, na mara nyingi imekuwa ikitokea hivi kwa vilabu vyetu.
Mimi naambia mwana bwana, Yanga waliweza kustahimili miaka 4 na Simba tukachukua ubingwa. Upepo sasa hivi umebadilika.
Umeona, nawaambia wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, umeona, tusikae kule uwanjani ili timu yetu ikifanya vibaya tunaanza kusema maneno mabaya mabaya kwenye mamedium, fulani hatumtaki, unamtaja majina fulani hatumtaki. Huu bwana ndio mpira. Umeona bwana, sisi tunaweza kustahimili miaka yote, tunastahimili. Umeona, ndio mpira, ndio soka. Na wao wanachama wa Simba na umeona bwana, na wapenzi wa Simba wawe na stamala, wasione timu inafanya vibaya. Umeona, timu ikifanya vizuri wao wanasherehekea sana, lakini timu ikianza kufanya vibaya, bahati mbaya ikitokezea mara moja moja, mara mbili mbili, kutokezea kufungwa, kutoa, watu wanaanza kulalamika, watashtumu viongozi, watashtumu wachezaji, watashtumu wafadhili. Hii wasahau kabisa swala hili, waliweke pembeni kabisa. Kama hiyo sio wanachama wala sio wapenzi. Sisi tumeweza kustahimili miaka 30. Kama Uingereza, Liverpool hajachukua, nani anaweza? Hebu hao pia wapenzi wa Simba wanaweza kweli kukaa miaka 30? Mimi nimekaa miaka 30 kutoka 1999 sijapata ubingwa wa Uingereza, nikaja kuchukua ubingwa 2019 na 2020 baada ya miaka 30. Hebu niambie, na mbona sikutoka Liverpool nikasema bwana, na kadi nalipia, na kadi ni mwanachama wa Liverpool miaka 24 sasa hivi. Kwa bahati mbaya imechelewa kadi yangu kuja kutoka posta sasa hivi, lakini kama kwa nimeipata leo leo, waandishi habari kuonesha, na kuna siku nitakuja kuonesha kadi yangu ya mwaka huu, na kila mwaka nalinyume.
La mwisho, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki vilabu vyetu. Malizia na vilabu vyetu ambavyo leo vitakuwa na jukumu ya kupeperusha bendera zao na bendera ya nchi.
Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga. Kwa timu zetu mbili zote Mwenyezi Mungu ajalie zote zishinde, na Mchacho baba lao.
Bwana ni mzee Mchachu, umetoka tumepata madini, lakini amesema kwamba jamani, mpira kuna kufungwa, kushinda na kutoa sare. Kuna siku tutampata mzee Mchachu alafu atatuonesha zile picha za videdea vile wakati wakiwa katika nchi tofauti tofauti, na nafikiri tutakuja kumpata wakati Simba ishaingia kwenye makundi. Bwana mzee Mchachu, itakuwa vizuri sana.
Asante sana kwa vizuri sana kupeni stori zote. Umeona bwana, tulikuwa tukenda nje sisi na tunafungwa, na hapa tunakuja hapa tunafungwa. Ile mechi kama nilikwambia ni ya Stella, sitaisahau mpaka nakufa.
Stella Abidjan.
Ah, kabisa. Mwana nimekwenda mwenyewe pale Kosi, kurudi hapa serikali nzima ilikuwa pale. Ali Hassan Mwinyi ndio alikuwa rais wetu wa Tanzania. Mwana nchi nzima ilikuwa pale uwanja wa Uhuru. Tukapigwa bao 2 ya boli zozo. Umeona? Mimi mpaka leo sitaisahau hiyo mechi kabisa.
Tuseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine tena.